Ninapenda tupite katika elimu fupi ya namna mapepo na shetani anavyofanya kazi. Yaani huyu jamaa yuko katika kila engo. Kwenye ujenzi yupo. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa nini tulipita katika hivi vitabu. Tumeona jinsi yeye alivyokwamisha zile kazi. Lakini pamoja na kukwamisha, fanya hivi na hivi, lakini Yesu Kristo amekuja kuweka sawa sawa mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu. Pamoja na vurugu zote, lakini hapa neno la Mungu linasema, mimi nalikuja ili wawe na nini? Na uzima. Amekuja kututengeneza. Amekuja kutupa tena nguvu wakati ambapo yeye alituonea. Shetani anaonea, anaiba ufahamu wa watu. Anapofanya kwa watu ambao hawajamwamini Yesu, anafunga zile fikra zao ili wasipatikane neema ya wao kusikia ujumbe wa Mungu na wakaamua ya kwamba niokolewe. Lakini pia bado anafanya hivyo kwa watu waliookoka. Katika Efeso 6, naamini wote tulipita katika lile eneo wa Efeso 6 mstari wa 12 mpaka ule wa 18. Utaona jinsi ambavyo shetani anafanya kazi katika ulimwengu wa roho, kupambana, kutuweka katika vishawishi mbalimbali. Na hata Yesu Kristo naye lilimjaribu wakati ule ambapo Yesu Kristo alimaliza siku 40 jangwani, alipotokea tu kuanza huduma hili hapa. Alafu sisi tunafikiri kwamba tukifunga tutaanza mambo vizuri. Never. Unaweza ukamaliza kufunga funga yako hivi ikaja. Kwa kuna vitu vya kujifunza. Ukisoma katika Ayubu 1 na 2 na kuendelea, utaona ibilisi lilivyojihudhurisha mbele za Bwana. Kwa hiyo wapendwa wa Kizota, tunayo safari ya iliyojaa mabonde na nini na milima. Lakini Mungu wetu anataka tujae hekima na ufahamu na maarifa za kupambana. Tunapoangalia ujenzi wetu kwenye stage ya mwanzo mwanzo, linataka tusiende. Lipo kwenye stage za mwanzo za maisha ya mwanadamu. Liko huko kwenye wodi za watoto. Liko machumbani kuziharibu zile mimba. Watu wa Mungu, lazima tujae ufahamu wa Mungu ili kuzipinga na kuziteketeza kabisa ule mpango mzima wa shetani. Lazima tuwe na angelic creature, yani devil, a high angelic creature who before the creation of the human race rebelled against the creator. Rebelled. Rebel ni kufanyaje watu waliosoma Uingereza? To rebel. Wasi. Rebelled against the creator and became the chief antagonist of God and man. Liliasi kabla mwanadamu hajaumbwa, likawa pinzani kubwa la muumbaji wetu na kuleta sasa mitafaruku, antagonist, mitafaruku kwa wanadamu na kwa Mungu. Kwa unaweza ukawa umeanza kitu chako kizuri, lakini likafika pale katika jamii, katika taifa na katika ulimwengu wote. Lakini tumeona jinsi inavyosambaratisha vikundi katika makanisa. Kwa hiyo kanisa lazima tujae maarifa ya kupambana. Efeso 6 inatufundisha mambo mazuri mno ya kupambana katika ulimwengu wa vita, ulimwengu wa roho.
Shetani kila leo usije ukakaa hapo ukasema I'm okay. Ile mbingu nitaiona tu hivi hivi very easily. Eti nitaenda mbinguni so easily. Wakisema ibada ni Jumapili 50 na ngapi jamani? Na 4 tu ndio unaendaga wewe kukusanyika na wenzako. Lakini kuna watakatifu ambao kila kusanyiko la Mungu wapo. Kwa nini? Wanatafuta namna ambavyo watatembea katika safari iliyojaa miiba, iliyojaa mabonde na milima. Sasa hivi linapoozesha kabisa roho za maombi. Linazipozesha. Niambia hawa wataishi tu hivi hivi. Amri ikitoka huko si wapi Geneva huko watafuata tu. Lakini Christians, we have to be alert. Wakristo lazima tuwe nini? Makini. Kwa hiyo huyu alikuwepo kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu. Alianza uasi akatupwa duniani. Maandiko yanasema wazi katika Wakorintho 2:4-4, ni Mungu wa dunia hii, halafu ni mkuu wa ulimwengu, Yohana 14:30. Halafu ni simba angurumaye, lakini pia ni joka, joka lile nyoka wa zamani, ni muuaji, mwongo, baba wa uongo, lakini pia ni mjaribu wa fikra za wanadamu, ni Beelzebuli, mkuu wa pepo, ni mfalme wa anga. Ukisoma Efeso 2:2, ni nyoka mharibifu wa fikra za wanadamu, ni mharibifu, lakini pia ni mwovu, adui, anaitwa Ibilisi, na yuko hapa duniani akizunguka zunguka akitafuta ameze mtu. Ni malaika. Alipotupwa huko duniani alitoka huko na mapepo sasa maarufu. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 24, alitupwa hapa duniani. Kwa hiyo anatenda uovu, uasi, uharibifu, maonezi, mateso, kila namna anafanya ili tu kumfanya mwanadamu adhoofike, asiweze kutenda kila ambacho Mungu anataka atende. Kwa wapendwa wangu wa Kizota, ninaomba sana kila familia wajiandae, kila mmoja ajiandae, pambana katika ulimwengu wa roho. Na silaha tumepewa. Hiki kipindi ambacho tulijifunza hivi vitabu, tumejifunza mambo mengi mazuri. Efeso imetufundisha jinsi ambavyo Mkristo anatakiwa enende. Na katika sura hii ya 6 tulijifunza ile vita ikoje. Mwanadamu anatakiwa uvae nini ili kuzipinga hila za yule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii vita sio lele mama. Don't think kwamba kila siku utaita mchungaji Zogo, mchungaji Zogo. Never. Huu ndio wakati wa kujiequip hizi silaha. Wakati tuna mafundisho haya mazuri, uwe mwepesi wa kuelewa. Mungu atufungulie neema ya kuelewa. Wiki iliyopita nilipata huruma sana kwa watu hao. Lazima tuwahurumie hao watu. Kanisa lipate kuwahurumia mateso aliyopita nayo katika maisha yao. Haiwezekani kanisa kubwa na mle wahudumu hao wawili tu, Mama Danga na Mama Na mama Kurwa, tuachie wenyewe tu ndio wapambane katika hii vita. Wengine wanapiga na mateke, alafu huyu mama hana nguvu, akianguka tunacheka kweli. Kwa hiyo kanisa tujiandae. Nyakati hizi za mwisho shetani ameachilia maroho mengi, ameachilia vitu vibaya kwa wanadamu waliomwamini Yesu na wasiomwamini Yesu. Ile theluthi ya mapepo yale yako katika ulimwengu huu, yako katika mitaa, yako katika mataifa mbalimbali, yamepangwa. Hata huko nyumbani huko utakako kwenda yapo, na mkuu wake yuko katika mitaa yote, ameweka, ameposition. Ni serikali yake hiyo, ameposition demons hapa, ameposition. Ukifika mahali unapiga mwayo. Wakati hapa tunahubiri, tunaombea, mtu anapiga mwayo. Wewe usifikiri kwamba ana njaa, ameshakula pilau lake na chai safi ndio akaja kanisani. Lakini hapa akianza kusikia ujumbe wa Mungu, mkimwombea, Wakati tunajifunza habari za mapana, tulijifunza vizuri sana hizi habari za mapepo. Topic ya kwanza tulijifunza mtu awezaje kupata mapepo. La kwanza ni ibada ya sanamu. Akiendelea na ibada za nini? Za sanamu. Ukienda kule nyumbani kwa watu ambao wazazi na wote hawajaokoka huko Usukumani, utapelekwa kwenye ibada za nini? Za sanamu. Na wewe umetoka hapa Dodoma, makao makuu yanakusubiri kwamba huyu tumwangushe huyu leo, tumpeleke kwenye ibada ya nini? Ya sanamu. Tapigiwa nzeke huko na nini, mapepo yatakuingia. Utasoma hapo Ufunuo 12:9. Lakini kuna kuishi dhambini. Mtu anaendelea kuishi dhambini. Ile Galatia 5:20 na ngapi kule. Kama utafika hapo naomba mtu mmoja atasoma. Dhambini. Lakini pia Mathayo 18:34 mpaka 36. Mtu anaendelea tu kuishi dhambini. Haijalishi namna gani, lakini anaishi dhambini. Lakini kutomwamini Yesu. Lakini kuna jambo jingine, kuwa mtupu kabisa rohoni, huna kitu. Wakihubiri hapo wewe una peruzi tu kwa mitandao, unatoka WhatsApp mpaka wapi kule mnaita Facebook, ambayo sasa nafikiri itabadilishwa hata jina. Huna nafasi ya kuweka kitu rohoni mwako. Wakizungumzia habari za ujenzi hapa, every day, every Sunday tukienda pale ujenzi, ujenzi. Kumbe unafungua mlango wa ibilisi kukushambulia. Unafungulia mlango wa mapepo kuingia kwako. Huna kitu. Uishi kufuata matendo ya mwili. Na ili vijana wa leo naomba sana, jitahidini, muombeni Mungu awaepushe kabisa na tabia za dunia hii. Dunia hii ina mambo mengi mabaya, machafu. Mimi nilipokuwa sekondari kule Ifunda, I saw very bad things. Niliona vitu vibaya sana. Tena ilikuwa ni boarding ya wanaume watupu. Na mimi mtoto wa mwinjilisti nimeenda pale nimekaa, sijui hata kuomba. Lakini yaliyokuwa yanaendelea katika mabweni Januari mpaka June, terrible. Tukiona vijana kule sekondari wako boarding, tuwaombee. Tulitume neno kule likatende kazi kwa ajili ya watoto wetu.
Shetani yuko huko. Lakini zipo pia dalili. Naomba sasa hapo kila mmoja, una house girl, una kijana, una mgeni ataingia kwako. Naomba sasa hizi point uzichukue kwa makini ili umsaidie huyo mtu. Dalili zake. Naweza ukamkuta msichana na hasira kubwa, ameingia nyumbani mwako lakini amekuja na nini? Na hasira. Huyu utajua, huyu anza kujua kwamba this is a problem of demon. Anasema miayo wakati wa ibada. Nimeona wengi hapo ni vijana, woo! Lakini kwa sababu ya muda nimeona tuache. Lakini tukitoka hapa Benja tunaweza tukawaspot. Si tumeona miayo wakati tukitoka hapo huko kwenye daladala, unacheza tu huko kwenye daladala, unataka udensi kwenye daladala, lakini kwenye ibada miayo. Kukosa usingizi. Mtu anaweza akakosa usingizi kule nyumbani, ni mgeni amekuja, house girl unaye, halali usiku anazunguka zunguka tu, unakoroma, yeye anazunguka kwenye sebule, anaenda jikoni anakula hata zile mboga zilizobaki. Kesho asubuhi ukiamka unamkuta sahani hamna kitu, wewe umelala tu. Mtu huyo, wengine wanapenda kelele, makelele, yuko kwenye kelele tu, kwenye mamiziki yale makubwa yale yuko tu, hajui hata ile nani mnahitaji Dr. Masami hii ana masikio hii ndio ile ngoma ile, hajui kama itapasuka, yuko pale pale kwenye makelele, ana magufu mengi. Unaweza ukafika mahali ukakuta sahani zote zilishakufa zote, vunjika vunjika. Msichana anatumia nguvu nyingi kusafisha masufuria na masahani. Usije hii majitu yamekula sana huko Iringa yana nguvu, hamna. Lakini kupenda kulia sana. Naweza ukapata msichana hapo akaanza kulia asubuhi. Hey, tulia basi mimi kazini, tulia. Ukitaka kufungua geti tu anaanza. Kupenda uchafu. Yaani usije ukafikiria huyu naye amezaliwa hivyo. Muulize huyu mama, tulishapata kwa wasichana wengi wanakuja ni wachafu kupindukia. Inabidi kwanza sugue magoti, mwambie Mungu, huyu yukoje, mbona mchafu hivi? Alipita katika basi gani? Anatoa harufu mbaya. Yaani mimi hapa hii elimu, let us grab all of us. Yaani tuichukue. Sisi tutawasaidia watu walioteswa na shetani. Tusije tukakaa hapo ukaondoka na mtu kule nyumbani anakuja hapa anatuhangaisha, alafu tunashindwa kufanya kazi za ujenzi, tunaendelea na kunani. Kumbe hii kitu ingekuwepo kule nyumbani, unamsaidia huyu mtoto. Wakati unampokea leo, kesho unaanza kusikia hizi dalili. Bwana asifiwe. Kumchukia mume au mke. Mume wako ghafla anaanza kuchukia, anaanza kumchukia na mke, magomvi hayaishi. Jua kuna dalili. Lakini kuna watu hawasamehi Bwana, hawezi kusamehe. Wana usingizi wakati wa neno linapohubiriwa. Watu wanasinzia wakati tunahubiri hapa, wanasinzia, wako wengi wengi kule. Naomba tunapokaa mahali hapa, we have to help them. Ni muhimu tukawasaidia, lakini wanasahau Lakini pia wana matatizo ya kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitaka tupite katika hili eneo kwa muda mchache ili tusaidiane sisi kwa sisi tunapoendelea na kazi zetu za kumtumikia Bwana. Tujue kwamba kuna vipingamizi, kuna vikwazo. Maana kesho na kesho kutwa Masasi hata kuwepo au huyu hata kuwepo. Hata kuwepo tu mama Darushi na mama Danga na mama fulani. Watu 10 hapa shetani amewatesa, mtawafanya chaji tu. Wafungulie tu mlango waende. Tulikuwa tumetenda kweli. Kwa dakika moja niwaeleze njia fanisi za kumhudumia aliye na pepo. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi tukajua njia fanisi, njia sahihi. Kila familia ijue njia sahihi ya kumsaidia mtu anapoingia kwenye familia yako. Amekuja ameteswa na nguvu za giza. Ni muhimu sana tukaanza kuwasaidia huko huko kwenye familia. Nami nakuomba usiogope, kwa sababu si wewe unayefanya, anayefanya ni nani? Ni Mungu aliyeko ndani yako, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, wala usiogope. Tulikuwa na kijana hii Jumapili, kijana mdogo, naamini ni ndugu yake Dr. Mapesa hapa. Huyo kijana baada ya huduma nilimwambia, kijana, you are in the right track, endelea na hii huduma. Haijalishi nguvu ulizo nazo, haijalishi ni mwili ulilo nao, kinachojalisha ni kile ambacho kiko moyoni mwako. Wewe Wakristo msiogope. La kwanza, uthibitishe imani ya Yesu ndani ya huyo mtu. Ithibitishe hiyo. Na unaithibitishaje ile imani yake? Kwa kumuongoza sala ya toba, kumpa mistari na kumwangalia, je, huyu kweli ni yeye au ni lile li adui? La pili, usimtaabishe, usimtishe. Don't threaten him or her. Usimtishe. Lakini muulize kama anaamini kwamba shida yake itakwisha. Bwana asifiwe. Awe na imani kwamba hii shida itafanyaje? Itaisha. Tumeombea, dokta ameomba hapa. Amini kwamba magonjwa yamefanyaje? Yamepona. Amini. Mimi waga nashangaa pale Yesu Kristo akitoa huduma yake kule, kuna watu walikuja wamebeba mtu kwenye nini? Kwenye machela. Yesu Kristo amezongwa na watu kwenye nyumba, lakini kwa imani ya watu hawa walimpitisha juu ya nini? Juu ya paa. Imani. Amini. Amini kabisa, mimi ni Yesu Kristo anapitisha maombi haya kwangu ili hawa watu wafanye nini? Wapone. Thibitisha hilo. Sasa jambo lingine ni kumwombea na kukemea zile nguvu za giza. Unamwombea na kukemea kwa jina la nani? La Yesu. Tumesoma katika ule mstari wa Yakobo 4:7. Mtiini na Mungu na mpingeni shetani. Jambo la muhimu sana kumtii kwanza Mungu. Usije ukasema huyu mzee sasa ameshatufundisha hapa, mimi sasa hivyo hivyo. Umetoka zako huko na mahasira hasira yako, ukakuta mgeni hapo nyumbani una mihasira, wewe nakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Paulo.
Mwombee kukemea mapepo, na baada ya hapo muulize tofauti aliyonayo sasa. Baada ya kukemea, baada ya kumwombea, muulize tofauti iliyopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumia ukweli wa neno la nani? La Mungu. Mungu anasema mkiniomba kwa jina la Yesu, yeye atafanya nini? Atapona. Na wote waaminio, na ishara hizi zitafuatana juu yao. Wataweka mikono yao juu ya ugonjwa na watafanyaje? Watapona. Very easy. Kulikuwa na television moja kule Dar es Salaam, kulikuwa na ibada ya watoto. Yule mchungaji akasema watoto wote waje hapa mbele, akawaombea katika jina la Yesu. Mikono yenu sasa naifunika kwa damu ya Yesu, mkigusa wagonjwa nao watapata kupona. Sema amen. Amen. Vitoto sasa vimepata nguvu kina Joel namna hii. Kitu makubwa yanakwenda kuyaparamia katika jina la Yesu. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Amini. Lakini pia tutafute historia za watu. Piga simu kule kwa wazazi wake, huyu mtu vipi? Labda mlimnywesha nini, mlimpeleka kwenye ibada za wafu na nini, vitu kama hivyo vinawaharibia watu maisha ya kiroho. Kwa hiyo yako mambo mengi kwa sababu ya muda, lakini mambo haya ni matamu sana kwa sababu mimi nilijifunza. Watu wamenyweshwa madawa ya kienyeji, wameenda kwa waganga wa kienyeji, wamehudhuria ibada, wamewekwa mahali, wakapigwa na chale. Wasukuma wanasema konuna. Kuna mapembe yale ya kondoo yale wachawi wanatumia sana kwenye miili yao, wanawachanja watu. Kwa hiyo kuna dalili za watu kama ambao wameenda kwenye dawa za kienyeji ambazo ni muhimu sana kila mtu azifahamu, ili tunapowasaidia watu katika ulimwengu tuwe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani yeye amekuja kuweka vitu vipande vipande. Amekuja kuleta mateso kwa wanadamu. Amekuja kuharibu future ya watu. Anataka kuua na kuharibu na kuchinja. Yawezekana na wewe unajua ya kwamba amekuja kuniharibu na kunitesa. Yawezekana unajua ndugu yako ameteseka miaka nenda rudi, bado yuko kwenye ibada za sanamu, bado anatembea dhambini, uzinzi na kila namna ya uchafu. Anaweza kaingia kwenye familia, anaweza kaingia kwenye kikundi, mkadhani sawa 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 tu, hawa ni viongozi wametaka kutufanyia hivi na hivi, lakini ujue huyo ni adui. Anaweza kaingia katika taifa. Wakristo tumepewa macho ya kuona. Bwana asifiwe. Wakristo tumepewa macho ya nini? Ya kuona. Haya ni machache tu ambao nimeona tushare sisi wote ili tuwasaidie watu ambao ndani yake wana mateso na tunaishi nao. Kanisa hili sasa tuna kazi ya ujenzi, lakini usifikiri kwamba Mungu hana watu wake hapa. Watu wa Mungu wako hapa, they are alive. Wameona macho wanayaona. Kuna watu wasengenyaji wa kutupa tupa kabisa, lakini wameokoka. Hayo ni mashambulizi. Unaweza ukapata mtu akatoa taarifa zako nyumbani akazipeleka mahali, ujue huyo ni adui. Wewe namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye hajatuacha. Amesema mimi nalikuja ili muwe na uzima. Very strong verse. Lakini kuna watu wanadhoofisha hizi huduma za kiroho. Wapo maajenti wa shetani.
Mnaomba kesho malori 10 aje, yeye anasema na wenyewe wametuchosha, msiende. Hamna malori ya kwenda huko. Wenyewe wanakaa wanajadili tu. Najua neno lina nguvu. Anajadili tu, na wametuchosha, kwa hiyo malori yasije kabisa wiki hii. Utapataje kuona kwamba kazi inalala kwa sababu ya wachache? Jesus. Jenny Jirungu, karibu. Anaweza akakushawishi ule hizi hela. Hizi hela sasa niende nikalewe huko. Lakini unaacha kuzileta kwa kazi ya Bwana. Watu tunahitaji watu wakasimama katika zamu yao katika kanisa hili ili kazi ya Bwana iendelee. Nami ninakuasa kijana, mimi I want to mentor these youth. Hivi vipawa tulianza kuvitumia tungali vijana. Shija akiaga hapa anajua tulivyokuwa vijana, akiaga hapa amejiwekea hazina wakati akiwa kijana. Mzee kila amejiwekea hiyo hazina akiwa kijana. Dokta hapo amejiwekea hazina akiwa kijana. Ndio maana watu wanasimama kwa ujasiri kwa sababu waliwekeza wakingali na vijana. Ninapenda vijana tuwe tunaomba 9 siku za Jumamosi. Tutafanya kazi kubwa mno hapa Kizota. Shetani amekuja kuzuia maombi katika familia, kuzuia maombi katika kanisa, ili msisogee mkae tunalaumiana. Amekuja kuharibu hizo kwaya. Mkisema tu ile ni jambo tu la kawaida, huyu ni nani, lakini ni devil. Naomba kila mmoja ainue macho yake. Hapa tunatakiwa tuwe na huduma moto moto. Mchungaji wetu ni mzuri kabisa, lakini sasa devil anazuia huduma mbalimbali. Vijana, amkeni. Huyu kijana Benja, eti umezeeka. Sasa anapiga piga injili bado kijana. Kesho na kesho kutwa tunampanga kijana atuendeshe semina hapa. Uko tayari? Nyosha mkono. Kijana, simama, maana si ya kuona. Awe ni kijana wa Kizota. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Maana mimi hapa naweza nikasema mpaka saa 8. Naomba tusimame sote. Naomba ujumbe huu upate kuutafakari. Ni kwa faida.